Kwenda mpaka Trans Nzoia, sisi tuna factory moja, na hawa kwa kaunti mbili wana factory 8. Jameni, hata hapa Ikolomani we need more tea farmers. Muongezeke, mupande majani chai Ikolomani, Shinyalu, inaweza enda paka hata kule. Hakuna constituency hapa Kakamega ambayo haiwezi panda majani chai. And we can have more tea factories. We can have gold factories, we can have tea factories. Tubadilishe maisha yetu ili watu waanze kuona mabadiliko na turekebishe uchumi katika taifa letu. Mashule zetu, vile Shinali amesema, tutatafuta nguvu. Nikipata nitamwangalia, nitaangalia hawa wote, tutasaidiana. We need more teachers. Na serikali hii ya Kenya, ya Kenya Kwanza, tangu uhuru tumechukua the largest cohort ya walimu, 30,000 new teachers in Kenya. 30,000. Hapana 50, hapana 100, 30,000. Na lengo letu ni kwamba ikifika 2027 tunataka tuwe tumeongeza walimu 112,000 katika taifa letu. Na haya yote mimi nataka niwaambie ni sisi ndio tutawaajiri. Yes. In fact, naarifiwa na mwalimu wa KUPPET, president wa KUPPET, kwamba we have actually moved from 30,000 now, as at today there are 54,000 new teachers. Asante sana for that information. Kwa hivyo we have to make the difference. Ushuru, ukiniuliza, hata nikiuliza mtu yeyote hapa atasema hatupendi kulipa ushuru. Globally, the world over, everybody will say hii mambo ya tax ni ngumu. But hakuna taifa ambalo linaweza kuenda mbele bila wenyeji wa taifa hilo kulipa ushuru. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, nafahamu haya. Hauwezi ukajenga barabara ambazo tunauliza bila sisi kulipa ushuru. Mshahara wa hao walimu tunataka tuajiri, ni lazima sisi tuwalipe kutoka kwa ushuru wetu na watoto wetu wasome. Hatuwezi kopa pesa za kulipa mshahara za walimu. It is not possible. Ukiona wanakopa pesa ya kulipa mshahara, basi hiyo taifa iko bankrupt. Kwa hivyo sisi kama Wakenya na wasihi tu kwamba kwa muda tutakuwa na uchungu kidogo hapa na pale, lakini hatimaye tutajisimamia na maisha yetu yatakuwa tofauti. Na kwa sababu Kenya ni demokrasia, jamaa wanaweza kimbia hapa na pale, waseme, wazungumuze, lakini ukweli wa mambo sasa ni kwamba kura ziliisha. Tunatarajia 2027 na sisi tufanye development, na ndugu zetu ambao wamenena hapa vile wamenena, tuje pamoja kuhambane. Kuhambane. Tunataka footprint yetu tukienda 2027 kwa kisiasa, kwa serikali, footprint yetu iwe kubwa. Na tena tunataka sauti yetu iwe more united than ever before.
So I extend that olive branch